Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa majina naitwa Baraka Kapinga, ni muuguzi pia ni mratibu wa huduma za wagonjwa wa ndani. Karibuni sana Kimara, tunawapenda. Tunashukuru sana, hata pia wagonjwa wetu wamebaki wanashangaa, wamefurahi pia kwa kuwaona, wameona mnawajali ili wakae katika mazingira mazuri. Pia tunapenda kushukuru sana, pia tumehifadhi pia na mazingira yetu pia kwa kutupandia miti. Tunashukuru sana. Hii pia itakuwa ni kumbukumbu kwetu. Tutaendelea kuutunza, tunaahidi ili siku nyingine mkija mtakuta umezidi kustawi zaidi. Pia tunashukuru pia kesho pia mna zoezi pia la kuchangia damu katika kituo chetu cha Kimara. Tunashukuru sana. Hii itatusaidia pia katika kuokoa maisha ya kina mama na watoto.
Kwa majina naitwa Paulo Moto, ni mtaalamu wa maabara kutokea kituo cha afya Kimara kilichopo manispaa ya Ubungo. Katika kituo chetu cha Kimara, katika kuhakikisha kwamba huduma bora inatolewa kwa kila mtu, pia tunakuwa tunakusanya damu ili kuhakikisha kwamba kila mmoja ambaye atakuwa na shida au upungufu wa damu anapatiwa hiyo damu. Hivyo tunashukuru ndugu wa KKKT Temboni ambao wamekuja katika kituo chetu cha Kimara, na katika kituo chetu cha Kimara wamefanya shughuli za kijamii kama vile kufanya usafi katika mazingira yetu, kuhakikisha kwamba afya ya watu wote inakuwa salama kwa mazingira kuwa bora. Tunawashukuru sana wana KKKT Temboni ambao wengi wao ni vijana, ambao ni vijana ndio taifa la kesho.
Na Bwana asifiwe. Na sisi kama kanisa tukiwakilisha umoja wa vijana ndani ya Dayosisi ya Mashariki na Pwani na Jimbo la Magharibi na usharika wetu wa Temboni, tunatumia nafasi hii pia kuwashukuru uongozi wa kituo hichi cha Kimara kwa kutupokea tuliposema kwamba tunaomba tuje kushughulika kwa ajili ya kufanya huduma ya usafi wa mazingira ya nje na ya ndani, mlitupokea. Kwa hiyo tunawashukuru pia. Na wito wetu ni kwamba tutunze mazingira, na tumeamua kuchagua kituo cha afya cha Kimara kuashiria kwamba tumetunza mazingira ya nje, lakini pia Jumapili siku ya kesho tarehe 7 tutakuwa na zoezi la kuchangia damu. Nayo ni sehemu pia ya kutunza mazingira. Mazingira pia yanamhitaji mtu, na pia haya mazingira pia yanahitaji watu, pia yanahitaji mimea. Kwa hiyo tutafanya zoezi la kuchangia damu kuhakikisha kwamba tunaokoa maisha ya ndugu zetu ambao wamepata ajali na wengine. Bwana asifiwe. Kituo hiki cha Kimara kimekuwa ni sehemu ya kutusaidia washirika wengi wa Temboni pale. Hususani mtu anaweza akawa kwenye ibada ikatokea dharura emergency, huwa tukiomba tu aletwe hapa, analetwa mara moja na anapata huduma kwa wakati. Pia tunashukuru sana viongozi wa kituo hiki cha afya kwa kutupokea washirika wa Temboni. Na jukumu tulilonalo sisi ni kuwaombea, maana pia kazi hii ni wito ambao Mungu ameweka ndani yenu. Tunaombea Mungu awape neema ya kufanya kwa uaminifu na bila kuchoka, mkatibu mioyo ya watu pia na miili ya watu pia. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Sisi vijana kazi yetu ni kutunza mazingira. Amina.
Amina.
Amen.
Amina.
Kwa niaba ya uongozi wa Kimara kituo cha afya, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati nyingi sana kwenu kwa kuja kwetu, kwa kutambua umuhimu ya afya ya wagonjwa wetu. Tunawashukuru sana. Mungu awabariki sana.